Kama bado unajitafuta, usikope hela kabisa. Kopa kifaa cha kazi au kitendea kazi. Yaani kama unataka bodaboda, kakope bodaboda, kama unataka bajaji au kifaa kingine chochote cha kazi. Ni kwa sababu gani nakwambia hivi? Unajua hela, changamoto ya hela inaweza ikatumika kwenye matumizi ambayo hukukusudia. Yaani wewe umetoka tu kuchukua mkopo wako wa milioni 3.5, milioni 4, hapo hapo inakuja simu, kuna mgonjwa. Hapo hapo inakuja simu, kuna changamoto moja mbili tatu. Hela inaweza ikasuluhisha lile tatizo na wewe ukaitoa kwa sababu ya moyo wako wa kibinadamu. Lakini kile kifaa cha kazi, umechukua mashine ya kusagia juisi ya miwa, ile mashine huwezi ukapeleka hospitali mtu atibiwe, hapana. Ila utamwambia tu mtu, ngoja nipambane hapa nipate hela, alafu nitakutumia au nitachangia pale nitakapoweza. Kwa hiyo unakuwa una faida, una kifaa chako cha kazi, bado unafanya kazi, unaingiza kipato na umeweza kumsaidia yule mtu. Lakini kama ungekuwa ni hela, una milioni 2 yako au tatu, basi ungetoa 500,000 ukamtumia yule mtu, na ile iliyobaki usingeweza kwenda kutimiza lengo la kununua kifaa, alafu wewe sasa ungeshindwa kutimiza malengo yako na kufanya biashara yako au kitu ambacho ulitaka ukitimiza.